Hii ni Spoti Mazagazaga. Hii ni programu yako pendwa ambayo inazungumzia masuala mbalimbali ya utamaduni, sanaa na michezo, na leo tutakuwa na masuala ya mbio za magari huko Rwanda. Pia vile vile tutatazama muziki hapa nyumbani jinsi ulivyokuwa hip hop, na kuna tetesi ambayo nitakueleza kuhusu mtu anaitwa Chid Benz, na pia vile vile kuna taarifa ya kuachika kwa Lupita Nyong'o, na kama muda utaruhusu tutatazama tamasha la sanaa Bagamoyo na pia bonanza la kutangaza uchaguzi ujao. Kukuletea taarifa zote hizi ni mimi mtangazaji wako Beda Msimbe, na pale katika mitambo yupo baba lao Enoch Kiando. Karibuni sana. Tuanze na muziki hapa nyumbani. Kuna tetesi kwamba Chid Benz amerekodi na mwamba mmoja wa hip hop anayekuja kwa kasi, Enoki 89. Nitaka kujua habari hizo kutoka kwa Enoki ambaye siku za karibuni alifyatua albamu yake Mama Smile na ambayo inakimbiza katika majukwaa mbalimbali ya muziki duniani, na haya ndiyo aliyoniambia.
Ya, kuna ngoma mpya ambayo nimefanya na Chid Benz inaitwa Bado Mapema ambayo imeproduciwa na Kita the Pro. Ni ngoma kali sana ambayo inatarajia kutoka mwezi wa 11 tarehe 15 mwaka huu. So watu waitegee sikio, ni ngoma kali sana ya hivyo yani.
Kutoka nyumbani, hebu twende kwa majirani zetu Rwanda. Nchini Rwanda kuna jitihada mpya za kuwashirikisha wanawake wengi zaidi katika michezo ya magari, na hii inaelezwa na kudhihirishwa wazi na mwanamke anayechipukia haraka katika mbio za magari, Queen Kalimpinya. Akiwa anaendelea kutafuta maarufu katika mchezo huo wa ndoto zake, anasema juhudi lazima zifanyike ili wanawake wengi zaidi waingie katika mchezo huo ambapo kwa miaka ya karibuni umekuwa ukitawaliwa na wanaume. Rais wa klabu ya magari ya Rwanda RAC Christian Gakwaya anasema klabu hiyo inajaribu kuvutia wanawake wengi zaidi katika mchezo huo wa magari. Queen Kalimpinya ni mmoja wa wanawake wachache sana wanaoshiriki katika mbio za magari barabarani Afrika, na ndiye mwanamke pekee anayeshiriki mara kwa mara katika mashindano ya mbio za magari kama dereva mkuu nchini Rwanda. Kujitolea kwake kwa michezo ya magari kumewafanya wengi kujiuliza alipata wapi ujasiri wa kuchukua mchezo huo ambao kwa kawaida ni wa kutisha. Mwanadada huyo akizungumza na gazeti moja la nchini humo amesema, unachopenda kitakupenda na unachokitaka kitakupenda, akimaanisha kwamba yeye anapenda mbio za magari na mbio hizo zimemkubali. Kila mtu ana vipaji, burudani na maslahi yake mwenyewe, anasema mwanadada huyo ambaye anadai tangu utotoni mwake alidekezwa na kaka yake kwa sababu yeye alihisi hakuwa akifanya chochote kwa sababu yeye ni msichana. Anasema kutokana na hali hiyo akajikuta akipenda michezo ya wavulana na mbio za magari ni mojawapo. Hata hivyo, ushiriki wa mara kwa mara wa mshindi huyo wa zamani wa Miss Rwanda katika mbio mbalimbali za magari zinazopangwa nchini Rwanda kumeshawishi wanawake kadhaa kuingia katika mchezo huo. Kalimpinya ameonyesha kila mwanamke wa Rwanda anaweza kufikia hatua kubwa katika michezo ya magari mradi tu awe na nia. Kutoka kwa majirani zetu hapo Kigali, Rwanda, hebu twende Algiers, Algeria kuangalia masuala ya ubunifu na urithi mkubwa wa utamaduni kupitia filamu Oktoba 17 mwaka huu katika jiji la Algiers. Oktoba 17 mwaka huu katika jiji la Algiers, Mtanzania mhadhiri na nguli wa filamu Profesa Martin Mhando alipata nafasi ya kuzungumza katika kikao cha Canex 2024. Kikao hiki kilihudhuriwa na nchi zote za Afrika na kiligusa kuhusu uchumi bunifu. Tunaambiwa katika mazungumzo yake alikazia sana kuhusu uwezo wa nguvu ya hadithi kama kimarisho cha jamii. Aliwataka washiriki kutumia ubunifu kushirikiana kujenga soko la filamu lenye nguvu ambalo si tu litaonyesha utamaduni za Afrika zilivyo tajiri, bali pia zinavyoweza kukuza uchumi na kukuza uelewano baina ya mataifa. Profesa Mhando alisisitiza kuwa kila hadithi inayosemwa ni hatua Afrika kukuza ushirikiano makubwa zaidi. Kwa kuungana mikono kila mmoja, waandishi wa filamu, wawekezaji, watangazaji na hadhira wanaweza kuunda mfumo endelevu ambapo hadithi zetu za Kiafrika zitastawi katika jukwaa la kimataifa. Canex WKN 2024 iliendeleza mazungumzo na kutoa fursa zaidi za biashara kwa biashara kati ya serikali kupitia mkutano wa siku 4 ambao uliandaliwa chini ya kauli mbiu watu wa moja, muungano katika utamaduni kuunda kwa dunia. Katika tukio hilo kulikuwa na Canex Music Factory ambapo mamia ya waandishi wa nyimbo na watengeneza beats walikusanyika katika studio za kurekodi moja kwa moja ndani ya moyo wa maonyesho ya Canex, ambapo kulikuwa na uzinduzi wa albamu hiyo iliyokuwa imerekodiwa mwaka wa jana. Pia kulikuwa na onyesho la mitindo ambapo wabunifu 10 wenye ubunifu na ujasiri zaidi kutoka kote Afrika walisisimua katika bustani za botanic za Algiers za kifahari. Kulikuwa na maonyesho ya sanaa, tuzo za Canex Book Factory na uchapishaji Afrika ili kusherehekea ubora wa fasihi kutoka bara la Afrika, na tamasha la tuzo za Canex Shorts kutambua mafanikio bora ya wakurugenzi wa filamu wachanga katika uundaji wa yaliyomo katika muda mfupi mfupi. Hebu na tukaone dhiki ya dunia.
Na dhiki ya dunia si nyingine, ni mapenzi. Mapenzi yanachangana kinoma. Mapenzi bwana, kama vile disi ya maji yanayozunguka zunguka yakipiga mwangwi, yana mgafala wake. Lupita Nyong'o kaachika. Mwigizaji huyu mwenye asili ya Kenya na Mexico ameonyesha kwamba yuko peke yake tena, akisisitiza kwamba upendo wake wa kipekee kwa paka wake Yoyo unasuuza moyo sana na anaendelea na maisha. Nyota huyo mwenye tuzo za Oscar alifunguka kuhusu maisha yake ya kimapenzi katika mahojiano, akionyesha kuwa yeye na mwigizaji wa Canada Joshua Jackson ndio basi tena. Lupita na Joshua Jackson walianzisha uhusiano wa kimapenzi Oktoba 2023, miezi michache tu baada ya yeye Lupita kuachana na Selema Masekela. Machi 2024 huko Mexico, wawili hao walipiga picha wakishikana mikono na kushare kiss wakati wa kusherehekea siku ya kuzaliwa kwake Lupita. Machi Lupita alifikisha miaka 41 toka kuzaliwa kwake. Mashabiki kama walivyo ada yao walishangilia uhusiano huo mpya uliochipuka kwa kasi, na jozi hiyo ikasifiwa sana kama wanandoa wapya na wakusisimua katika eneo la Hollywood. Hata mke wa zamani wa Joshua, Jodie Turner-Smith, alitoa baraka zake kwa jozi hiyo. Ilionekana kama uhusiano huo ulikuwa ukiendelea vizuri na mashabiki walifurahi kuona Lupita akipata furaha tena baada ya kuachana na Masekela. Hata hivyo, kadri muda uliopita, ilikuwa wazi kwamba mambo kati ya Lupita na Joshua yalianza kubadilika. Oktoba 2024, Lupita alithibitisha kwamba alikuwa peke yake, akitoa ishara za kumalizika kwa uhusiano wake na Joshua. Katika mahojiano na Harper's Bazaar ya UK yaliyochapishwa mnamo Oktoba 9, Lupita alitoa maoni kuhusu hali yake ya uhusiano wa sasa akisema, upendo wangu kwa paka wangu ni wa pekee. Ikiwa nitakuwa na bahati ya kuwa katika uhusiano wa kimapenzi tena, itakuwa kwa sababu yake paka wangu. Maoni ya Lupita yaliyotolewa wiki mbili tu baada ya Joshua Jackson kuonekana huko New York na Nastrust Roberts, binti wa Kishua. Kiukweli, kama maumivu yanavyosonga wanaoachwa, maisha ya mapenzi ya Lupita yanaonekana yamekuwa na mabadiliko makubwa katika miaka iliyopita. Oktoba 2023 alisema hadharani habari za kuvunjika kwa uhusiano wake na Selema Masekela, mwasilishaji na mtu wa maoni wa michezo ambaye alikuwa katika uhusiano naye. Sasa baada ya mwaka mmoja na Joshua, kizaazaa hicho tena kinajirejea. Lupita alishawahi kuandika, ninapata msimu wa huzuni kwa sababu ya upendo ambao ghafla na kwa uchungu umezimwa na udanganyifu. Hakika unapitia mengi kama vile kwa nini, kisha unasema ni vigumu sana kutuliza maumivu ya moyo kwa faragha. Hayo ni maumivu ya moyo kwa faragha. Mapenzi bwana. Kutoka Marekani huko Hollywood, hebu twende Lindi mkoani tukasikilize hili bonanza lililoandaliwa maarufu kwa afya ya mwili na demokrasia. Hebu tumsikilize mkuu wa mkoa wa Lindi anasema nini kuhusu afya na wito wa mwaka huu katika uchaguzi.
Ndugu zangu, wakati huu tulionao tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini uandikishaji wa wananchi kwenye daftari la mkazi unaendelea. Niwapongeze Wanalindi kwa kujitokeza kwa wingi kwenye kujiandikisha kwenye daftari la mkazi. Niwaombe na nitoe msisitizo kwetu sote, wale ambao hamjajiandikisha, naomba mkitoka hapa mwende mkajiandikishe.
Kutoka Lindi sasa hebu twende tuangalie tamasha la Bagamoyo. Na haya ndiyo tunayoelezwa.
Maandalizi yapo 95% na tamasha la mwaka huu ni tamasha la 43 ambalo litaanza tarehe 23 mpaka tarehe 26. Kwa hiyo tunakaribisha wewe mdau wa TASUBA, usikose kabisa kuja kuliona hili tamasha. Tamasha hili la 43 la mwaka 2024 litakuwa lina warsha, kongamano na semina ambazo zitatoa fursa wasanii ndani na nje ya nchi kukutana pamoja kupata mafunzo kutoka kwa wataalamu ambao tumewaandaa. Wataalamu hao kuna wengine watazungumzia masuala ya jinsia, kuna wengine watazungumzia kuhusu haki miliki ambao ni COSOTA, alafu utakuwepo mfuko wa taifa wa utamaduni watakuwepo BASATA kutupitisha katika zile sheria na mambo mbalimbali yanayohusu haki za wasanii watakuwepo Watakuwepo wataalamu wa filamu ambao watatufundisha sisi wasanii mbalimbali ambao tunafanya masuala ya filamu, kwa mfano kutengeneza effects za vidonda, jinsi ya kufanya makeup nzuri iliyo ya kisasa kabisa. Kwa hiyo msanii, hii washa na semina usipange kukosa kabisa, kwa sababu utapata mafunzo na wewe kuendeleza katika career yako. Tamasha la 43 la mwaka 2024 litakuwa na jasiriamali mbalimbali ambao wameomba kushiriki katika kutoa huduma za vyakula na vinywaji. Mazingira yatakuwa rafiki, safi na salama, na bei zitakuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo wewe njoo na njaa yako, kila kitu utakikuta hapa hapa Tasuba. Karibu sana.
Na kwa habari hiyo tunafikia tamati ya programu yetu. Tunashukuru wote ikiwemo B Sky Media waliowezesha kipindi hiki kutengenezwa kwa ajili ya Beda Msimbe TV, na mpaka wiki ijayo ni Beda Msimbe nikisema bye bye.